Wembe haukupita
Wembe haujawahi pita kwenye nywele zangu toka nimezaliwa, maana mimi ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
maana mimi ni tangu tumboni nikinyolewa ndipo
Ndiyo, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zote zitaisha, nitakuwa kama watu wengine wanaowaona.
nami nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndiyo, Delila alipoona ameambiwa siri, akatuma mtu akaenda kuwaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku haraka, maana ameshaniambia siri zake.
Delila alipoona akatuma mtu akawaita wakuu wa njooni huku maana moyoni.
Ehe.
Ndipo wakuu wa wakachukua.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua na fedha mikononi. Haleluya. Sikiliza, watu washtuke tu umejenga mwanangu. Haleluya. Watu washtuke tu umenunua gari. Watu washtuke tu una nyumba ya pili mtaa mwingine. Watu washtuke tu una uwanja wa tano kule. Watu washtuke tu umenunua nyumba nzuri. Haleluya. Watu washtuke tu mtoto wako anaenda chuo kikuu. Watu washtuke tu mwanangu unaanza kusomesha boarding. Watu washtuke tu na umefungua duka la hardware kubwa. Ukikosa password utang'olewa macho kama Samsoni. Biblia inasema alipoona wanamsumbua kila wakati, ikabidi amwambie Bwana, mimi sijakatwa nywele toka tumboni mwa mama yangu, na nikikatwa nitakuwa kama watu wengine. Akatoa password, kukawa hakuna usalama. Usipokuwa na password, hakuna usalama wa maisha yako, haupo usalama wa mafanikio yako. Utakuwa na biashara haitafanikiwa, utakuwa na nyumba hautamalizia kujenga, utakuwa na kiwanja hujalipia hautamaliza kulipia, utakuwa na ndoa utakufa hujaona amani kwenye ndoa yako, utakuwa na watoto utakufa watoto hawajasoma vizuri. Usipokuwa na password, ukiwa na password ya maisha yako utafanya mambo yako Bwana akiwa upande wako, na Bwana akiweka ulinzi kwenye kinywa chako, hautamwambia kila mtu mipango yako. Wakati mwingine baba na mama watashtuka umejenga, wakati mwingine kaka yako atashtuka umejenga, dada yako atashtuka umeolewa. Sikiliza, nataka nikwambie, hakuna jambo baya kama ukakosa password. Kilichosababisha Adamu na Eva wakaingia kwenye dhambi. Mwanamke alikosa password, akaanza kusema na nyoka, akamwambia zile ambazo Mungu aliwaambia. Kilichotokea ni dhambi na madhara kwa vizazi vyote. Nataka nikwambie, ukikosa password, akiingia mharibu kwenye maisha yako, ataharibu maisha yako, ya watoto wako, ya wajukuu wako, hakutakuwa na mafanikio. Anza kuweka password ya maisha yako. Usimwamini kila mtu ukamwambia siri zako, usimwamini kila mtu ukamwambia mipango yako. Biblia inasema katika Mathayo, anasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwako mwenyewe. Haleluya! Ili ufanikiwe lazima uwe na siri. Ili muone Mungu anafungua maisha yako lazima uwe na siri. Kuna wakati mwingine unakuta kweli Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukufanya ujenge, Bwana anaenda kukufanya uwe na mtaji mzuri, lakini umeanza kuropoka ropoka ropoka ropoka, wakuu wa giza wakikaa chini, wakikukalia chini, unakuta hujafanikiwa, hauna wa kumlaumu. Watu ni wazuri unapowaangalia, watakuchinja unaona na macho, watakuchinja unaona na macho. Haleluya! Unaposema mimi nataka kufungua duka, unayemwambia naye mwenyewe anauza nyanya, alafu unasema nataka kufungua duka, unafikiri atafurahia? Atasema hongera tu, yaani hiyo ni hongera ya machoni, kumbe ndani alo, moyo wake unaugua, moyo wake unalia. Kuna watu wameshindwa kufanikiwa hadi leo unapoongea, kwa sababu ni watu wa siri, midomo yao iko wazi kila muda, haina password. Hebu mwambie Mungu kama Daudi, sema Bwana, weka mlinzi kwenye kinywa changu ili nisiropoke ropoke ovyo. Kuna watu wengine wanapigwa na waume zao kila siku, hawana password kwenye midomo yao, wanaropoka ropoka ovyo. Kuna wengine wanaachwa na wapenzi wao, wana kauli mbaya. Hakuna jambo ambalo utafanikiwa usipokuwa na siri, usipokuwa mkimya, usipokuwa na password. Wewe hawajakuuliza, umeanza kuropoka A to Z. Unajua nikitoka hapa nitaenda kule, kalikwenda kalirudi, kesho kutwa nasafiri, mwakani nitaenda Dar es Salaam, mwakani nitaenda Dodoma. Kinachotokea hapo, wakati mwingine ufie njiani bure. Unacho kimo nguoni mwako, unayemwambia siri zako ndiye atakayekuchinja, atakayekuua toki mbali. Samsoni akauawa na Delila, Adamu akaponzwa na Hawa. Nataka nikwambie, Yesu akakutana na Yuda.
Wa karibu yako ndiye atakayezuia usifanikiwe. Wa karibu yako ndiye atakayezuia usijenge. Anza kuwa na password kwenye maisha yako. Acha kuongea ongea kila muda. Yaani unajua mimi, yaani acha tu. Mipango nilionao sasa hivi hapa. Hivi nimenunua bati 30, siko ndani. Nataka niongeze zingine. Yaani nafumua bonge la jengo. Alo, utaanza kuuza bati moja moja. Kuna mtego ukijiingiza hata Mungu anyoshagi mkono hapo. Maana umejitega mwenyewe. Haleluya. Kuna jambo lingine tukichomeka tu papo, Mungu anakaa pembeni, anaanza kuangalia. Unaanza kuomba unakuta kimya. Unaomba kimya, unaomba kimya, hamna mafanikio. Sikiliza, ili kufika hatima yetu ni lazima tuwe na siri za maisha yetu.